Nyota yako ulikuwa vizuri, nyota ulikuwa vizuri, nyota yako inang'ara, unafanya kazi. Unajua kutajirika sio mpaka uende Freemason, sio mpaka uende 666, sio mpaka uende Brotherhood au Sisterhood. Kuna hii nyingine inaitwa Babes Club, Babes Club. Lakini nyota yako iko wapi? Nyota yako iko wapi? Nyota sio kwenda kulala na waganga. Najua waganga kitawafanya vibaya, lakini wamama ambao mko huko, mganga anakuambia eti anakutengenezea nyota mpaka alale na wewe. Waganga wana ugonjwa wa ukimwi. Wengi, percentage nyingi wana ugonjwa wa ukimwi. Waganga ndio wale ambao wako mesi, ambaye kupata pesa naye ni kugumu. Sasa umeenda, amekuona unaonekana vizuri, hana njia yoyote, atakutumia bure kwa sababu hata kupea fare, hata kupea za nyumba, ana hivyo hivyo. Nadhani umeelewa. Wengi wameshafanywa hivyo vitu. Mganga anakuambia atakupea nyota. Wangapi wenye walishawahi lala na waganga baadaye akafanyikisha nyota? Au unajikuta baadaye umepata mimba, umeenda kwake, umeanza kutengeneza malimbwata. Nyota yako iko wapi? Chukua asali, ipake kwa kichwani, kwa unaenda kulala, ujue nyota yako iko wapi. Basi nitakuletea utarudishaje hiyo nyota. Lakini kuirudisha sio kusema zile zitang'ara kama zile za bei. Zile za bei kuna vikundi vyenye niliwaambia vyenye unajijoin. Nyota zile za kupata magari ya kifahari, wale magari ya kifahari, manyumba ya kifahari, wasanii au watu wa siasa, politics ndio hizo. Hayo ni pati nyingine nitakuja kuwaambia. Jamani, kulala na waganga wa kienyeji sio kutengeneza nyota. Ila ni kujiletea mashida.